Mahusiano ya Mai pamoja na Twizidadi nafikiri kwamba yanaweza yakaathiriwa na ujio wa huyu mwamba ambaye alitakiwa kumuoa Mai kwa mjibu wa baba yake mzazi, lakini Mai akakataa na kuamua kukimbia na Mr. Twizidadi. Lakini pia kutakuwa kuna kitu cha ziada kimejificha kwa ujio wa huyu jamaa. Inavyoonekana kabisa kuna mtu amemleta hapo, na mtu wa kwanza ambaye naweza nikamshuku lazima atakuwa ni Sauda. Sauda atakuwa amemleta huyu mchizi kwa lengo la kuja kuharibu mahusiano ama kuvuruga amani ya ndoa ya Mai pamoja na Twizidadi ili waweze kuondoka humu ndani kwa kutengana. Lakini pia ni kuombe uweze kusubscribe kwenye channel hii hapa, then twende tukaangalie pia kuhusiana na mahusiano ya Sauda pamoja na yule jamaa yake. Inavyoonekana Mr. Abi mchumba wake na Sauda ndo mtu anayemcontrol Sauda kufanya vitu vya kipumbavu, na nimegundua siri moja ambayo wengi mlikuwa hamjaigundua. Huenda kifo cha baba yake na Mai kilisababishwa na Sauda kwa ajili ya tamaa za mali, na ni mwongozo wa Abi mchumba wake na Sauda ndo ulimfanya Sauda aweze kumuua baba yake. Na tumeweza kupokea taarifa pia ya kwamba Sauda anatakiwa kumuua mama yake ili swala la mali liweze kwenda kwenye mikono yake, na hii ni mara baada ya mama kuonekana kumsamehe Twizidadi pamoja na Mai. Sasa kitu ambacho nafikiri kwamba ni cha msingi zaidi kwa wakati huu ni kuweza kuplay to God, kuhakikisha kwamba anawalinda Mai pamoja na Twizidadi, kwa sababu sidhani kama maisha ya mama yake na Sauda yataendelea kuwepo tena, kwa sababu kama Sauda anamsikiliza zaidi mpenzi wake kuliko familia yake, hii inaonyesha kabisa kwamba anao uwezo wa kufanya kitu chochote kibaya kile, na imesemekana kwamba anatakiwa muongezee dozi, yani kifupi ni kwamba dawa anazozitumia zitaongezwa maradufu yake na zitaongezewa vitu fulani hivi vyenye kemikali za kutosha, vitu ambavyo vitamfanya mama ashindwe kabisa kuishi kwenye hii dunia. Na hapa ndipo nilipogundua kwamba wazo la Mr. Twizidadi kuhusiana na kutafuta ama kufuatilia mali zake kuhakikisha kwamba zinarudi kwenye mikono yake lilikuwa ni wazo zuri kabisa, kwa sababu sioni kama kuna msaada wowote ambao wataupata wakiishi kwenye hii nyumba, kwa sababu mali zenyewe inaonekana sio mali nyingi, kwa sababu ya kile kilichoweza kutokea pale mwanzoni, ambapo mtaalam Mr. huyu hapa aliyeweza kumtongoza kipindi fulani hivi Mai akakataliwa na wazazi wake walihitaji aweze kumwoa Mai, lakini Mai akagoma na kukimbia na mshikaji Mr. Twizidadi. Sasa tumeona jinsi ambavyo huwa analeta tu pesa pesa kidogo, na uto tu pesa tunaonesha kabisa kwamba maisha ya humu ndani ni maisha tu ya kupata msosi basi, yani chakula wanachokila ni kutokana na pesa ndogo ambayo wanaipata, lakini sio kusema kwamba wana kipato kikubwa zaidi ambacho kinaweza ikawafanya Mai pamoja na Twizidadi warudi tena kutengamaa kiuchumi. Sasa naona kabisa kwamba Mai anafikiri kwamba pesa zinaweza zikamsaidia kurudi ama kuwa na maisha mazuri tena, asijue kwamba kutakuwa na process nyingi sana ambazo zinahitajika ili waweze kuingia tena kwenye ile listi inayosemekana kwamba ina watu wanaoishi maisha mazuri. Sasa sidhani kama Mai alikuwa sahihi, kwa sababu hivi vitu sio simple, yani unahitajika kuongeza jitihada ili uweze kupata kile ambacho unakitumaini. Sasa kitu ambacho pia kiliweza kutokea mwishoni mwa episodi hapa, tuliweza kuona Mai alimfumania dada yake Sauda akiwa na mchumba wake ambaye hajawahi kumtambulisha. Nafikiri moja kwa moja hapo Mai atapata kugundua kabisa kwamba mtu ambaye anampa kiburi dada yake sio mwingine ni Mr. Abi. Lakini katika pita pita zangu na kuangalia kwangu makini nikagundua kabisa kwamba kuna namna Mr. Abi amemtamani ama amemwangalia kwa jicho la kumuelewa ama kumtamani dada yake na mpenzi wake Sauda, nikimaanisha kwamba Mai. Lakini hata Mai alikuwa amekaa kimtego mtego, ni kama alikuwa na mtega fulani hivi mwamba Mr. Abi, kana kwamba anahitaji kumharibia dada yake Sauda kwa Mr. Abi, au ndo hicho kitu ambacho nakifikiria kinaweza kikawa cha kweli. Sidhani kama Mai atakuwa na tabia hiyo hapo kumharibia dada yake, labda ndo jinsi alivyo, lakini ukijaribu kuangalia kwa umakini na kama utaelewa zaidi, unaweza ukafikiri kwamba Mai alikuwa akimtega mtaalamu Mr. Abi ili aweze kumharibia dada yake Sauda, lakini hicho kitu sidhani kama kitakuwa ni cha kweli, kwa sababu Mai hana hizo tabia kabisa, sijawahi kuona kama ana hizo tabia, lakini inawezekana ikawa ni kweli alikuwa akimtega
Abi. But anyway, tuachane na hayo. Nafikiri kikubwa zaidi ni kuhusiana na ukubwa na ubora wa episodi hapa. Bwana, miongoni mwa episodi ambazo nimezikubali kwenye tamthilia hii hapa ya mtoto wangu, hii hapa ni moja kati ya masterpiece ambayo nimeona kabisa inafaa kupewa hadhi ya nyota 5 kwa sababu ina kila kitu ambacho wengi walitamani kuona. Kwa sasa hivi tayari Mr. Twizidadi ameanza kampeni ya kutafuta ama kufukuzia mali zilizoweza kuchukuliwa kutoka kwenye mikono yake. Hicho ni kitu kizuri.
Nina hope na wengi watakuwa na matumaini ya kuona Mr. Twizzy Daddy akifanikisha swala zima la kurudisha mali zake kwenye mikono yake, lakini kama akifanya hivyo na kufanikiwa, itakuwa ni ponapona yake na itakuwa ni faida kubwa kwa upande wake, kwa sababu huku alikotegemea pia naona kabisa mambo yanaweza yakaenda mlama muda si mrefu, kwa sababu kuna watu wanatamani hizi mali za humu ndani. Yani kifupi ni kwamba tukiachana na Sauda, nimeliona jicho la tamaa kutoka kwa mwamba ambaye alitakiwa kumuoa Mai kipindi cha nyuma. Nimeliona kwamba linahitaji kumuoa Mai kwa ajili ya kumiliki hizi mali. Kitu kama hicho hapo kinaweza kikawa kinaendelea kwenye moyo wake, lakini let's see what is going to happen in the next episode. Nafikiri kwamba wakati huu hapa tunaweza tukautumia kuweza kutabiri kipi ambacho kinafuata episode inayofuata, nikimaanisha kwamba episode ya 66. Nafikiri kwamba episode ya 66 itakwenda kutupa majibu ya maswali yetu ambayo tulikuwa tukijiuliza mara nyingi na tunakosa majibu. Sasa kipi ambacho kinakwenda kutokea ni kwamba Twizzy Daddy atakwenda kumfesi yule mwamba ambaye alikuja humu ndani kwa lengo la kuulizia kama kuna nafasi ya kumuoa tena Mai, lakini mama Mai akasema kwamba hilo swala halitowezekana kwa sababu tayari Mai ni mke wa mtu.
Lakini mbali na kuwa mke wa mtu, she is a mother now. Lakini kuna kitu ambacho wanasema kwamba money can buy everything. Let's see if money will buy everything here, if money will buy love from Mai. Hicho ndo kitu ambacho wengi watakuwa natumai kuona kwamba mapenzi yanaweza yakanunuliwa na pesa, kwa sababu tumeona kabisa kwamba mama yake na Mai japokuwa amekubali na ameridhia mahusiano ya Mai pamoja na Twizzy Daddy, hii haitoshi kusema kwamba tayari amekubali wao waweze kuishi kama mke na mme, lakini pia hii haitoshi kusema kwamba hawezi kumkubalia mwamba kumuoa Mai kutokana na kwamba amekuwa akitoa vimsaada vya tuhela hela, la hivi vihela hela vinaweza vikasababisha matatizo makubwa pindi ambapo mtoaji atahitaji kurudishiwa. Hii hapa ni mbaya. Sasa episode hiyo hapo itakwenda kutupa majibu.